Ambao wametutembelea siku ya leo. Tunaitwa CFF, Christian Foundation Fellowship, na tunaabudu Bwana mahali hapa kwa njia ya utakatifu na kwa imani. Hiyo ndio maono makubwa ya ministry hii, na hapa tuko chini ya Reverend Lucy, na leo yuko pamoja nasi. Alikuwa ameenda safari pande ya Mombasa, na saa hii ameniambia ako kwa train akiwa anarudi Nairobi, na nashukuru Bwana kwa sababu tutabarikiwa. Hata ndio Deacon Kimani ameweza kutoka na ili akaweze kumchukua pale Mlolongo. Amen. Na tunampenda Bwana hapa. Kwa hivyo karibuni tena na tena, na Bwana aweze kuwabariki na kuwatendea mema. Tarehe 12 tumetangaziwa hapa ya kwamba itakuwa siku ya kuappreciate mtumishi wa Mungu, our Reverend. Itakuwa siku ya kumtembelea mtumishi, na najua ya kwamba itakuwa siku ya baraka. Ukisikia kuappreciate mtumishi, ni ile miaka ambayo amekulisha, unaenda kushukuru. Utafute zawadi nzuri, utafute bahasha nzuri, unaweza tafuta tu kitu yoyote kizuri uweze kumpelekea siku hiyo. Praise the name of the Lord. Kuna wengine huwanga wanaulizia vile wanaweza kufika kwa mtumishi wampatie kitu, wanaona ni ngumu, lakini tarehe hiyo 12 Juni, hiyo mlango imefunguliwa. Haleluya. Ukisikia kama ni ka iPad utambaia. Haleluya. Na Yesu asifiwe. Unajua saa ingine tunafikiriaga tu mambo ya pesa ati bahasha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amsikia kisha baba angalia akisema kuna siku tulipewa bahasha empty. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bahasha sana sana si za kuaminika. Lakini siku hiyo tuombe Mungu vile tutasimama na mtumishi wa Mungu na tutaweza kubarikiwa. Haleluya. Wanayuthi wetu kiongozwa na Chairman na Chairlady, Mungu awabariki kwa kutuelekeza vizuri siku ya leo. Leo ilikuwa siku ya wanarika na tunajua kwamba tunakuja kusimama na wao kwa sababu ya ile jambo iko mbele yetu ya kununua microphone kwa ajili ya watu wa Praise and Worship. Na najua kwamba watu wa Praise and Worship mmejipanga leo kuweza kusapoti hiyo maono na Bwana ataweza kuwabariki. Siku ya leo tumeambiwa kwamba Roho Mtakatifu alikuwa upokuwa ananena, amesema tuchukue mzigo wa kazi ya Bwana tujiwekelee. Haleluya. Na niko na imani ya kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo tupige wanayuthi makofi, najua wamejipanga na watatuongoza vizuri. Haleluya. Jambo hilo lingine ni mambo ya district, kama vile Mama Shiro anaongoza hapa, tukawajue viongozi wetu wa district, na tunashukuru kwa kazi njema ambayo mnafanya. Na msiulize kwani district zinaongozwa tu na wamama, kwa sababu nimeona wamama tu, lakini kuna wazee ambao wanawabaki kama pande ya Midonge, chairman Baba Angalia ako pale, pande ya Kawangware Minister Kiondo ako hapo, pande ya Kabiria Baba Mose tuko na yeye hapo. Kwa hivyo wazee sisi tunafanya backup kwa ubali, lakini wamama ndio viongozi. Haleluya. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo na tunaamini ya kwamba district zetu zitakuwa. Haleluya. Kama vile Mama Shiro anasema wa deaconess, tutakuwa sasa kila district iko na kitabu yake. Mahitaji yote ambayo tunahitaji utakuwa unapitia kwa district yako. Hata kama ni hizo pesa ambazo tunachukua za maombolezi, utakuwa unapitia kwa kiongozi wako. Na kuna mambo mengi tutazidi kufanya na najua kwamba Bwana atazidi kutubariki. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka kunena kwa kifupi sana kwa dakika chache, na niko na imani ya kwamba tutabarikiwa. Nataka kuongea about living on the spoken word of God. Vile tunaweza kuishi kwa neno ambalo limenenwa, nalo ni neno la Bwana. Kuishi kwa neno ambalo limenenwa na Mungu. Hiyo ndiyo maisha ambayo tunastahili kuishi. Haleluya. Wanajeshi huwanga wanafuata command kutoka kwa majenerali wao. Vile general amesema, hivyo ndivyo huwanga wanafanya. Kama wamepewa command ya kumaliza, hakunanga tafadhali. Wakati Iraq kulikuwa na vita miaka ya 1990s, wakati nchi ya Amerika iliweza kuingia huko, majeshi ya Marekani ikaingia katika ile nchi. Wananchi wa nchi ile waliuliza wanajeshi wa Marekani, kwa nini mnatupiga? Why are you fighting us? Wanajeshi walisema, we are following The command. Kwa hivyo haijalishi kama hamuna hatia ama mko na hatia, tunafuata neno ambalo limenenwa na our commander ambaye alikuwa ni George Bush. Praise the name of the Lord. Nasi wateule wa Mungu ama kanisa la Bwana tunastahili kuenenda na sauti ya Bwana vile ambavyo imesema juu ya maisha yetu, na hiyo ndio itatupatia ushindi mkubwa. Wakati Roho wa Bwana alikuwa ananena hapa, tumetajiwa neno la katika kitabu cha Yeremia, na nashukuru Bwana kwa sababu hiyo maandiko ndio nilipewa wakati nilikuwa naomba Bwana nitahubiri nini, nilipewa hilo neno, nikaambia somea watu wangu neno hile, na neno hilo likaweza kutiwa muhuri na sauti ya kinabii. Biblia inasema ni Jeremia chapter 1. Jeremia chapter 1, chapter verse 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukianzia hapo mstari wa kwanza, turudi nyuma tu kidogo, inasema maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benjamini, ambaye neno la Bwana lilimujia katika siku ya Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 Sedekia mwana wa Yosia. Hiyo ni ratiba ile Yeremia anajaribu kuelezea ile msimu ambao neno la Bwana liliweza kuja katika maisha yake. Na hii inatuonyesha ya kwamba wewe kama mtu wa Mungu unastahili kuwa na mahali ambapo unaandika ile message ambayo imetolewa kwa maisha yako. Unastahili kutuambia mwaka wa 1980 Mungu aliniambia hii, mwaka wa 1990 Mungu akasema hivi, mwaka wa 2000 Mungu akasema hivi kuhusu maisha yako. Ndio unaona Yeremia anapotangulia anapeana ratiba ya vile sauti ya Bwana imekuwa ikikuja katika maisha yake. Kwa hivyo na wewe unastahili uwe na mahali unaandika prophecies ambazo Mungu amenena juu ya maisha yako na hata juu ya kanisa la Bwana. Hizo ndizo sana sana huwaga zinatusaidia kuenenda mbele za Bwana. Wakati tunaenda kuombea jambo, tunamwambia Bwana, Bwana ulinena ya kwamba utabariki. Ulisema Bwana utainua kanisa. Ulisema mahali hapa utainua millionaires. Unakuwa na kitu ambacho kinaweza kutia muhuri yale maombi ambayo unayaomba. Haleluya. Kwa hivyo neno la Bwana linasema ya kwamba hapo mstari wa 4 ndio tulikuwa tunasema sasa neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hiyo ni sauti ya Bwana iliweza kunena na Yeremia. Nalikujua na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Kwa hivyo Yeremia akaambiwa sasa, status zako weka kando, excuses zako weka kando. Ndio wewe ni mdhaifu, lakini maudhaifu yako imefika wakati uiweke kando. Praise the name of the Lord. Na Yeremia wa leo ni mimi na wewe, ni sisi Bwana ananenea. Tutaongozwa na sauti ya Bwana ile tumesikia, ama tutajiongoza na mawazo yetu? Tutaongozwa na udhaifu, ama tutasikia sauti ya Bwana ambayo inasema ya kwamba nimekupea nguvu. Praise the name of the Lord. Unastahili kusikia sauti ya Bwana vile inavyonena. Musa akaitwa na Bwana akaambiwa, nataka nikutume Misri ukaweze kukomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa.
Musa mtumishi wa Mungu mkubwa, nabii mkubwa, akasimamisha visababu. Akaambia Bwana, mimi siwezi kuongea, mimi ni kigugumizi, ulimi wangu ni mzito. Hiyo ndiyo yale mambo tunapelekanga mbele za Bwana wakati sauti inapokuja kutunenea na kutuambia ile mambo ambayo tunastahili kufanya. Mungu akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa mkubwa, inuka, maana ni wewe utapigania wana wa Israeli na kuwafikisha mahali ambapo anataka wafike. Mungu akamnena na Joshua akamwambia, uwe na nguvu, uwe hodari, maana wewe ndiye utakayevukisha watu hawa katika mto wa Yordani. Leo sauti ya Bwana inakunenea, uwe na nguvu na uwe hodari, maana kuna kazi kubwa iliyowekwa mbele zako. Praise the name of the Lord. Waweza kuangalia na macho ya mwili usione kitu leo. Waweza kujiangalia ile hali uko uone kama hauwezi. Waweza kuangalia udhaifu wa kimwili uone kama hauwezi. Waweza kujiona ya kwamba hata wewe kuomba na kufunga hauwezi. Ukifunga siku moja unaanza kutetemeka, lakini Bwana anaona shujaa siku ya leo ambaye anataka kutumia na kumfikisha mahali ambapo anataka afike. Mungu akamwambia Yeremia, kabla haujazaliwa, kabla haujaumbika katika tumbo ya mama yako, nilikujua. I knew you. Mungu anakujua. Hiyo ndio sauti siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua. Kabla haujazaliwa nilikujua. Haijalishi kama wewe ni mtoto wa single mother. Hiyo ndio Bwana alikuwa anataka kumaanisha. Nilikujua kabla haujazaliwa. Haijalishi wewe kama ni mtoto wa single father, haijalishi kama wewe ni yatima, haijalishi kama wewe ni mjane. Bwana anasema nilikujua kabla haujaubika kwa tumbo ya mama yako. Usisimamishe maudhaifu yako mbele za Mungu. Usisimamishe kukosa nguvu kwako mbele za Mungu. Mungu anajua ndio hauna nguvu. Mungu anajua hauna uwezo, lakini sauti yake inapokuja anajua ya kwamba atakusaidia na atakuelekeza. Wakati Musa aliendelea kubishana na Mungu, Mungu akamuuliza, ndio unasema wewe hauna sauti, ndio unasema ulimi wako ni mzito. Mungu akamuuliza, ni nani alitengeneza huo ulimi? Who created that tongue? Ni nani alikupatia hiyo kinywa? Si ni mimi? Kwa hivyo niko na uwezo wa kubadilisha mdomo yako. Niko na uwezo wa kukuponya. Musa angeponywa, lakini alikataa. Kuna watu wengi Mungu anataka kuinua awafikishe level zingine za kimaisha, lakini wao wenyewe wanajiwekea limits. Limitations. Ni wewe umejiwekea. Ni wewe unasema hauwezi. Lakini Mungu akikutazama anaona mtu ambaye anaweza kutenda mambo makubwa. Mungu akikuangalia anaona mtu ambaye anaweza kuinua, kufanya kazi kubwa ya Mungu. Mungu alikuleta hapa na kusudi, ushikilie hii kazi, ushikilie hii maono. Bwana Yesu asifiwe. Haukuletwa hapa na Mungu tu wewe unakalia kwa kiti. Mungu alikuleta na sababu, na anakuambia siku ya leo, hata kama sisi hatukujui, hata kama wanadamu hawakujui, Mungu anasema ya kwamba anakujua, na anasema yeye ndiye huinua watu. Praise the name of the Lord. Yeye ndiye huinua hata maskini, wanakula pamoja na wafalme. Kwa hivyo sauti ya Bwana inapokuja juu ya maisha yako usipuuze. Ni ishara ya kwamba kuna kazi ambayo Mungu anataka kufanya nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. God knew you hata kabla haukuumbika katika tumbo ya mama yako. Kabla haukuzaliwa, Mungu anakujua, alikujua. Na ndiposa uko hai siku ya leo, kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe. Ndio haujakufa, ndio haujalala kwa kaburi leo, kwa sababu kuna kazi ambayo Bwana anataka utekeleze katika kizazi hiki. Praise the name of the Lord. Udhaifu wako Mungu anakujua, lakini katika hiyo udhaifu Biblia inasema ya kwamba Ziaibishe zile ambazo zinaona kama zinajua, kwa sababu huu ufalme ni wa kunyenyekea. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu wangu, tazama siwezi. Just imagine, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anakuambia wewe, ninakujua wewe, nimekuita kama nabii, utabiri, utangaze neno lako, lakini mwanaume anasema mimi siwezi. Praise the name of the Lord. Mimi siwezi. Hilo neno linafanyaga mtu awe disqualified mara moja. Unastahili the higher authority ikiongea, unasikia vile higher authority imeongea. Praise the name of the Lord. Na unaamini ya kwamba lile neno ambalo mtumishi, lile neno Mungu amesema, hilo ni la kweli. Kuna jambo nilifundishwa hapa na Reverend. Kuna wakati aliniambia utahubiri. Kuna siku nilimuuliza, aliniambia Peter utahubiri leo. Nikamuuliza na wewe? Bwana asifiwe. Nikaona amekasirika. Kaona uso umebadilika. Nikashindwa kwani kumeendaje. Lakini aliniuliza swali moja. Wakati nilikuwa ninakuambia uhubiri, sikuwa ninajua niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo swali, hiyo jawabu. Wakati nilikwambia uhubiri, sikuwa ninajua niko hapa. Akanifundisha kitu. The higher authority ikinena, unastahili kutii na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii hata akiniambia utahubiri ama utafanya hivi, hata kama sina neno, naenda kwa magoti naambia Bwana, Mwathani, ndirĩ na kiugo, nitahubiri nini? Na amesema kwa sababu alinifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine alinifundisha, mtumishi wa Mungu akisema anakuja fellowship, kama vile tunaongozana na chawa hapa, aseme anakuja kuhubiri, wewe amini hivyo amesema. Lakini mambo ya kushinda na simu, umefika wapi? Reverend, umefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni makosa. Kaniambia kuna siku alipigia kibishop. Kuna wakati ya kibishop alikuwa anakuja revival miaka ya kitambo, akapigia kibishop akamuuliza nikuje, akamuuliza Bishop umefika wapi? Bishop alimuuliza nisikuje? Unataka nisikuje? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio unaona saa ingine hata tukifanya ibada hapa, hata kama masaa imeenda, unaona tu tunakuwa wanyenyekevu. Siwezi chukua simu nimuulize ako wapi. Praise the name of the Lord. Because it is a higher authority. Naye Mungu anaponena, sasa Yeremia anaambia Mungu siwezi. Yaani Mungu ni watu wengine alikuwa amekosa ili akuone. Hakukuwa na watu wengine. Hiyo ndio swali kila mtu anastahili kujiuliza. Wakati niliokolewa, hakuna watu wengine wangeokoka. Uangalie uone upendo ambao Mungu anakupenda nao. Hata kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo ni upendo Mungu anakupenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku mwaka nilimaliza 1 year bila kwenda kanisani. 1 year. Nilikuwa nasikia na tamani, nilikuwa nasikia moyo wangu kuna kiu ya kwenda katika nyumba ya Bwana, lakini nafasi hakukuwa. Unastahili kushukuru Bwana hata kupata nafasi ya kuwa katika ibada hii siku ya leo. Na ujue sio kawaida. Praise the name of the Lord. Sio kawaida. Hata mahali ambapo ile kazi ambayo Mungu amekuteulia, ujue sio kawaida. Ati ufanye kazi hiyo na mzaha mzaha na mchezo mchezo. Mungu ako na watu wengi, lakini kwa sababu anakupenda ndio anakuteua. It's because of love. Praise the name of the Lord. Sihubiri mambo ya upendo. Mambo ya upendo tumehubiriwa lunch hour ya last week.
Na our deacon Mr. Mwangi, may God bless you. Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Haleluya. Kweli Mungu anaweza kuita mtu hawezi. Anaweza kuita mtu hawezi. Mimi hata nikiangalia Yeremia niliona kama anadanganya ati ni mtoto. Mungu alikuwa anaongea na mtoto. Praise the name of the Lord. Saa hii tunaweza kupea mtoto hapa aongoze ibada. Tunaweza kweli? Kwa hivyo mimi nikiona Yeremia hata hapo ni kama alidanganya kama mtumishi wa Mungu. Ati mimi ni mtoto. Yaani Mungu anaongea na mtoto. Hebu angalia mtu kujidunisha. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Praise the name of the Lord. Haijalishi udhaifu wako, haijalishi vile unavyojiona, haijalishi vile unavyojibeba. Haleluya! Nimesikia siku hizi kuna political party inaitwa Tujibebe. Haleluya. Sijui ni kujibeba aje, lakini haijalishi vile unavyojibeba, Mungu anakuangalia, anaona mtu ambaye anaweza. You are capable kutenda hivyo Mungu anavyosema ufanye. Praise the name of the Lord. Si nilisikia wanasiasa wakiimba wimbo inawezekana? Ama nyinyi hamjasikia? Si waliimba wimbo hivyo? Wakasema inawezekana. Kama mwanasiasa anasema inawezekana, na wewe unayejua Mungu, si wewe unastahili kuimba sana ya kwamba inawezekana? Kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Because all things are possible through our God. Ni nini ambacho Bwana amekunenea ukasema huwezi? Ni kazi gani ambayo Mungu amekupea ukasema huwezi? Ukasema mimi ni mtoto, ukasema kama Yeremia, mimi ni mtoto, mimi ni mdhaifu, mimi sina nguvu. Mungu anataka kuona kutoka siku ya leo ukiinuka tena. Praise the name of the Lord. Mungu anataka kuona ukisimama tena na kutenda ile kazi ambayo alikuitia. Na hapa hakuna mtu hajaitwa na Mungu kufanya kazi.